Robo ameenda. Wewe robo si ndio amewashinda kuingia makundi.
Inakuonyesha nini?
Sasa mimi nakwambia hivi, janja janja zile za kudhamini ndio zinawaponza. Wana nanili, wanakaa wanabweteka. Tunajua kumbe mnajua kwa timu mlizodhamini. Twendeni kule kwa wanaume.
Maana wao kushindwa kuingia robo pale walikuwa wanalalamika kwamba nyie mlikuwa mnawachezea chezea, kuna mambo fulani mliwafanyia wakashindwa kuingia robo ile.
Mambo gani? Mambo gani?
Sijui kuna mambo gani wanasema kwamba mmewachezea sana.
Sisi tunahusika nini na timu zao kwenda? Alikuja Mwarabu kumshinda, kumpiga kimoja Benjamin Mkapa, walimbwela mbwela. Hicho Kimoja tu walimbwela mbwela.
Kimoja.
We Simba, Simba mnyama. Simba mnyama?
Mnyama.
Hata akija si wamechukua Chelsea kombe la dunia. Wapange mechi ya kirafiki waje na Simba Benjamin Mkapa.
Nini?
Wapange au Chelsea. Si wamechukua kombe la dunia? Kombe la dunia Chelsea si wamechukua?
Chelsea.
Si mabingwa?
Akina Palmer.
Kina Palmer amepiga goli hizo. Si huyo Palmer huyo, si ndio? Wapange mechi ya kirafiki na Simba Sports Club, Benjamin Mkapa Stadium, Lupaso kwa Simba Sports Club, machinjio makubwa ya Simba, tanuru la moto, waje pale Chelsea. Tena waje wachukue makombe yao yote kwenye kabati, waje nao pale Benjamin Mkapa.
Du. Mbona mbali uko umeenda?
Mbali vipi bro?
Chelsea akina Palmer, akina Caicedo.
Ehe! Yo Chelsea, Simba Sports Club.
Ile ukaingia PSG.
Mimi haya kumkanyaga PSG sijui, lakini mimi najua mabingwa.
Ndio aje kucheza na nyinyi.
Au PSG waende huko.
Unataka kusema watoke hapo?
Chelsea kwa Mkapa atoke, Kamara yuko pale.
Atoke mtu
Brother. Huyo Chelsea huyo kampiga PSG goli ngapi?
Tatu.
Tatu.
Tatu mtu.
Tatu mtungi. Sisi tutawalipia deni.
Mnawapiga goli tatu pia.
Hizo hizo tatu tunawakanda.
Palmer akiwa ndani, Caicedo ndani, akina wote ndani.
Wote. Huyo Palmer huyo. Huyo Palmer yule. Sasa huyo Palmer kuna mwenzio tunamleta, ila huyo tunamleta pale Simba ni Mwafrika, sio mzungu. Si unanielewa? Kama Palmer. Hivi ulisikia Ahmed Ally anakuambia unadhani uongo?
Alisema Palmer pale asije kina Caicedo pale wanatua pale.
Brother, mimi niko huku. Umeelewa? Mimi niko huku. Lakini mimi mpira ninauelewa. Yaani za ndani kabisa, sitaki kusema sio ni nani, sio ni nani, Simba tunamsajili nani, sio ni nani. Simba wataanza Simba hapo kusema, alafu then sisi tunafuata.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Kuna mchezaji ana uwezo kama wa Palmer anakuja Simba Sports Club.
Hiyo umeiona hiyo?
Brother, hii nakwambia hizo za ndani.
Hizo ndani wewe.
Hizo za kule kwa Zimbwe kule mnakosema Zimbwe si ni na nini?
Hizo unanichomolea za
Linakuja jitu nyundo.
Huyo zaidi ya Palmer huyo.
Anapanda, anashuka, anakaba. Brother, yani nyuma utamkuta, kati atavuruga, pembeni ataenda. Yani itapigwa kule. Kama forward vile.
Kuna beki.
Si unanielewa?
Mbona itakuwa hatari sana hiyo?
Kuna kiungo anakuja kaa pale na Kagoma pale. Yeye juu Kagoma chini. Ni hata? Brother, Simba Sports Club ya sasa tunakwenda kufanya ubaya ubwela.
Kama mshaanza kutisha hivi.
Si kwamba tunatisha, sisi tunatisha.
Au ndo yale maneno
Kwani hatutishi? Wewe kama Simba itishi. Sisi tuko nafasi ya klabu bingwa. Kwa nini tusitishe? Yaani mfano mkubwa, yani wewe si mkubwa, kajilinganisha na wakubwa wenzio. Wewe sio mkubwa unaenda kujilinganisha na watoto wa chekechea Singida, si nani, Pamba Jiji.
Singida mtu ona alivyowakanyaga kwenye kombe la CRDB lile.
Mtu gani? Mtu gani? Tatu gani?
Zile kukanyaga wewe.
Brother, unataka nikupe? Nikupe kodi?
Tena kwenye ligi pia mliwadhulumu, wanasema kwamba penalti zao nini?
Tunadhulumu nini? Penalty zipi?
Penalti zile
Anayelaumu ni Singida au ni Yanga?
sasa wote sio Yanga na Singida si familia, basi wanasaidiana.
Ah, ni familia. Basi sikiliza, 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 sikiliza.
Wewe ndio umesema.
Mzunguko na nani ligi nani inakuja? Nani msimu unaokuja? Basi tukutana Singida kama tunawadhulumu refa wa JSM. Sina nielewa? Bosi yule JSM awe refa. Na tukutana na Yanga refa awe JSM. After, yani sasa hivi msimu huu hatubakizi kitu baba. Hatubakizi?
Hiyo mnabeba vyote.
Hatubakizi Tunataka yeye, yani sisi macho yetu Mkubwa lazima azungumzie vitu vikubwa.
kitu. Kwa msimu
Kijana yoyote mwenye mafanikio na focus za mafanikio haangalii chini, sawa, anaangalia juu. Tena asilimia kubwa anaangalia wale, yule mzee mbona amefanikiwa vipi, anamfuata mzee, vipi umefanikiwaje? Umeelewa? Sisi tunazungumzia wakubwa wenzetu. Sisi nchi yetu sawa, tunaipenda, tunaheshimu mpira wao na mpira wetu, sawa. Mpira wetu ni mzuri na ni mkubwa sana, umeelewa? Lakini lazima tuzungumzie juu zaidi. Tukizungumzia huku chini sana tunakuwa tunajishusha hadhi. Simba ni kubwa bro. Simba ni hivi kambi zetu za nanili hivi tunawekaga wapi pre-season?
kubwa. Sasa tumeweka Mbweni kwa
Mbwani. Huyu mwandishi naye, huyu mwana Yanga nini huyu? Yaani pre-season Simba kaweka Mbweni. Sikiliza, ile Mbweni kwanza ngoja nikwambie.
Tulia kwa.
Simba makao, yani kambi imewekwa Mbweni. Unajua kwa nini? Kule wanaishi washua. Yaani ukizungumzia, sikiliza, ukizungumzia Mbweni umezungumzia, ukitaka kugusa, sigusi sana, muhimili na ulinzi mkuu wa Tanzania huko Mbweni.
Washua kumbe, kwa washua.
Kwa nini tukae huku kwenye vyura vyura, sisi tukakae Kigamboni, sisi tunaenda kukaa Kigamboni, sisi wapi? Kwa nini?
Ya bwana washua kule.
Kwa kishua? Kwa kishua Kigamboni?
Victor unachukuliaje?
We vipi bro? Sisi tunaishi sehemu ambayo tunafanya wa kifaru unaliona juu namna hiyo unatafuta. Sasa ulinzi na usalama Mbweni.
Mpo na JKT kule.
Ulinzi na usalama Mbweni. Si unanielewa? Unanielewa?
Nakupata.
Unanipata?
Ndio mimi mkubwa.
Wewe form 4 inatakiwa upige maswali ya form 5, 6, 6, umenielewa? Angalau form 3 huku, si unanielewa? Sasa niambie hapa nchini kwenye nchi yetu ya Tanzania timu gani ambayo ina ubora wa tano bora ni timu gani kwenye renki za CAF?
Hapo ni Simba.
Simba Sports Club ndio mkubwa kimataifa.
Ndio mkubwa anaonekana kimataifa. Ila kwa ndani huku ni
Yani Simba Sports Club, moja, anatangaza taasisi yake; mbili, anatangaza biashara ya wadhamini; tatu, anatangaza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wote walioko Tanzania wote Simba Sports Club.
nakupata.
Si unanielewa? Hivi ukitaka kuangalia wadhamini wakubwa wanaokuja, wanakuja wapi? Wanazungumza na sina Simba ndio inayojulikana duniani.
Simba. Hai bwana, Mpenja.
Naam.
Au Baraka Mpenja wa mchongo.
Baraka Mpenja.
Wa mchongo au
Part 1 yupo. Sitaki kumvunjia heshima.
patani huko. Au pate tu.
Baraka Addison Mpenja, mwambo alumalila, sauti ya radi yupo. Alafu nafuata mimi.
Wewe mbona ukajiita hivyo sasa?
Kwa najiita hivyo? Mimi kali yangu ni utangazaji. Najua kutangaza bro vibaya mno.
Kumbe ni noma eh?
Oh, hey, ni hatari. Najua kutangaza vibaya mno. Wewe ukija hapa, yani kama unipati, umenielewa? Kama unipati, umenielewa? Wewe ukiniangaza macho usiponiona, wewe uliza mtu yoyote wa maeneo hayo yote, wafanya biashara wote, waulize bwana, namtafuta Baraka Mpenja mtangazaji wa Simba Sports Club.
Kumbe ni mtangazaji nguli kabisa unaonekana.
Anakuambia hata tukupe contact zako mpigie.
Kwa kutangaza fresh kabisa.
Oh.
Tupe hata kidogo basi.
Ah, brother, siku ukija, sikiliza. Leo.
Game ya Simba na Yanga mlopigwa goli mbili, tupe kidogo.
Yaani wewe brother, wewe naye wewe mchawi.
Tupe.
Wewe
Unatuonjesha kidogo.
nikuonyeshe nini?
Si game ya mwisho.
Sikiliza, wewe si unataka uangalie mimi ni mtangazaji mzuri? Panga siku nyingine. Yaani leo umekuja kunihoji kuhusu masuala ya usajili, si na nini. Umenielewa? Lakini mimi ni mtangazaji mzuri sana.
Sawa sawa.
Si unanielewa?
Nimekuelewa hapo.
Labda yani nikuonyeshe kidogo.
Kidogo.
Kidogo tu.
Yaani kiduchu tu.
Salamu alaikum Dar es Salaam, salamu alaikum Afrika Mashariki, salamu alaikum Tanzania. Hii ni dabi ya Kariakoo. Hiyo inatosha.
Inatosha.
Kionjo kidogo. Wewe unataka ule mpaka viishe bro.
Itabidi ukae pembeni pale Baraka Mpenja uwe commentator tu pale.
Yaani siku moja unajua kila kitu mipango ya Mwenyezi Mungu.
Unafaa kabisa.
Sawa? Siku Mungu akitokea Addison Mpenja, yule si ana TV?
Ana TV Mpenja.
Mpenja, yani ngoja nikwambie, Mpenja popote pale anaponisikia Baraka Addison Mpenja, mimi ndio mshabiki wako mkubwa, najiita Baraka Addison Mpenja, mwamba Lumalila, sauti ya radi part 2. Si unaelewa? Si ana TV yule? Mimi nataka tuje tuende naye kwenye TV.
Kwenye TV yake pale. Tupige yale manjonjo yote yale safi kabisa.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana.
Mimi ni washukuru waandishi, lakini simamieni haki na ukweli wa mpira wetu wa Tanzania. Mimi ni washukuru sana. Simba nguvu moja, ubaya ubwela.